Naam, karibu tena mtazamaji. Kumbuka leo hii tunazungumzia ugonjwa wa stroke, yani kiharusi kwa Kiswahili. Kumbuka studioni nipo naye Daktari Evans Nyabega ambaye ni aliyekuwa na kiharusi lakini akanusurika, lakini pia ambaye pia ni mwenyekiti wa Stroke Association of Kenya. Nipo naye Daktari Peter Kuria Waweru ambaye ni daktari upasuaji wa mishipa, atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na kiharusi hiki ambacho kinasababishwa na mishipa, lakini pia Amos Koech ambaye ni mtaalamu wa tiba ya viungo. Sasa hivi tunakuja kwako moja kwa moja. Nimezungumza pale awali kwamba sasa nipo pale nyumbani, mara ghafla tu nimehisi kwamba mkono wangu upande, ama upande wangu mmoja umekufa ganzi na haufanyi kazi. Nimefika pale kwako, ima ni uso, ni mkono, ni miguu. Kitu cha kwanza nikifika pale kwako, ukiona dalili kama hizi, wewe kama physiotherapist ambaye ni mtaalamu wa tiba ya viungo, kitu cha kwanza tunafanyaje? Manake kwa kweli matatizo kama haya yanatokea majumbani.
Naam. So mgonjwa akija hospitali akiwa na matatizo hayo, tunafanya tathmini kama physiotherapist kuona ni uwezo gani amepoteza baada ya kuathiriwa na huo ugonjwa. Baada ya hiyo nayo unaanza kutengeneza programu ya huyo mgonjwa ya kufuatilia wakati anaendelea kufanya mazoezi. So kila mgonjwa ana specific program yake ya kufanya mazoezi. Kwa vile hatuwezi linganisha kiharusi ya mtu mmoja na mwingine, because kiharusi, the way it affects, it's totally different with different patients. So kila mtu ana IEP, individual exercise training program, baada ya mtaalamu kufanya tathmini yake. So kitu ya kwanza ni tathmini, kuona kile ambacho amepoteza. Baada ya hapo basi ni kukuja na vigezo ama exercise for that specific person ndio atakuwa anafanya kila siku. Exercise ama mazoezi sana yanapaswa kufanywa kwa kurudia rudia, kwa vile tunaifunza ubongo kila ambacho kilisahau baada ya ile mishipa kupasuka ama kuwa na blockage of oxygen to the brain ya kuganda.
Kuganda.
So unairudia rudia mazoezi for that specific arm ama specifically kunyoosha viungo mara kwa mara kwa masaa 3 kila siku.
Unanyosha viungo.
Naam.
Kwa hivyo kwa haraka haraka tunamaanisha kwamba mazoezi pia ni njia bora ya kukabili kiharusi. Ama ni miongoni mwa njia za kukabili kiharusi.
Naam. Mazoezi ni kitu kuu. Ukitoa madawa, mazoezi ndio muhimu zaidi kwa kurejesha mtu kwa hali aliyokuwa kabla ya hiyo kiharusi. So lazima ufanye tu mazoezi mengi.
Asante sana. Nije kwako Daktari Peter Waweru. Sasa tuzungumzie swala la pressure. Pressure, je, pressure inasababisha ama inachangia ugonjwa wa kiharusi?
Kabisa. So karibu tuseme wanne kati ya watano ambao wampata kiharusi unapata wako na hii shida ya pressure. Kwamba kwa sababu pressure ina affect zile mishipa za damu kwa kichwa. So zile mishipa kidogo zinapata pressure mingi zaidi ya ile zimetengenezwa kukabiliana nayo.
Oh, ile imezoea.
Kwa hivyo baadaye kidogo kidogo, kwa sababu ya hiyo pressure kila wakati namna hiyo kila wakati inakuja ku bleed. Na pia upande huo mwingine ambao ni damu kuganda pia ni the same, kwamba pressure imekuwa mingi mpaka ile wall, ukuta ya mishipa hii ya damu inakuwa thick, inakuwa kubwa na kubwa na nenepa mpaka mwishowe damu inakuwa haipiti kwa njia ile inafaa pale. So ukiongeza sasa vitu zingine pale, labda sukari, labda cholesterol iwe juu, mafuta, smoking, unapata kwamba sasa hizi zote zinachangia ile risk inakuwa kubwa ya kupata Shida ya kiharusi.
Aha. Nitakwenda kwa Daktari Nyabega, lakini tukirudi kwako utakuwa unatuambia sasa huyu mgonjwa amepata tatizo la mishipa. Sasa amekuja pale, tumeambiwa umeambiwa kwamba damu ilikuwa inavuja ndani ama mishipa ilikuwa na blockage. Sasa tutafanyaje? Hilo utalijibu baadaye, lakini nije kwako daktari. Hivi ulipofika pale hospitali daktari alikuambia kwamba unaugua kiharusi kipi? Maanake tumeambiwa kuna aina mbili. Halafu kisha baada ya kuambiwa unaugua kiharusi aina hii, matibabu yako, safari yako matibabu ilikuwaje?
Asante mtangazaji. Vizuri, sikuenda hospitali, nilipelekwa hospitali manake sikujiweza, yeah, sikuwa na fahamu.
Oh, ulipelekwa. Hukuwa na ufahamu?
Nilipelekwa hospitali after wakati mwingi ulikuwa umepita, manake tunaambiwa ya kwamba katika management ya kiharusi wakati wewe umesikia hiyo pressure ikikuletea shida, inatakikana kama imeangusha wewe, unatakikana there is ile kitu tunaita kwa kizungu 3 hour window, yaani uko na masaa 3 ndio ukiona daktari kama huyu, hiyo daktari kukupatia ukarabati, unaweza rudi vile ulikuwa. Okay, lakini ile masaa yale matatu yakipita, utakuwa kama mimi vile niko saa hii, manake utakuta kila kitu yote imeharibika. So mimi wakati nilipelekwa hospitali, hii 3 hour window ilikuwa imepita kitambo, manake nilichukua kitu kama 3, 4, 5 days sijaona daktari, manake I was in my rural home.
Ah. Home.
Yes, hakuna mtu anajua hiyo maneno ya hiyo kiharusi, hakuna mtu ako na information.
Aha.
Manake nilipopelekwa ile hii ya chini kabisa, hospitali ya chini kabisa, ulisema huwezi ona kitu anywhere. Sasa mpaka nikapelekwa level 5 kule Kisii, bado hawakuona shida. Manake pia mtu mwenye alikuwa apige hiyo picha tena a interpret, bado ilikuwa hapana iko. So utaona ya kwamba muda ikiyoyoma na ikuwaje hivyo, unakuwa na shida kubwa sana. Yes.
Sasa ulipofika hospitali baada ya kufanya tathmini, daktari alikwambia kwamba ni kiharusi cha mishipa ama ni kiharusi cha aina gani ile? Halafu kisha alianzaje mara moja kutibu ili kuokoa hali?
Yes.
Maanake tayari ulikuwa upo nyuma na masaa 5.
Nipo sasa fika Kenyatta, hapo ndipo treatment yangu ilianzia. Wakasema hii ni hii kiharusi ambaye inaitwa hii daktari amesema ni ile ya kuvuja
Akuvuja damu.
kidogo, ile ya kutoka kidogo, okay. Haikuwa ile damu inavuja kabisa, yeah, kidogo.
Aha. Ilikuwa kidogo kidogo. Aha.
Sasa nilipopatikana hiyo, daktari wakanishughulikia, nikapata madawa, nilipata nafuu. Alafu nilipopata nafuu sasa wakasema niende kwa Daktari Koech ambaye sasa ndio alianza hiyo matibabu ya viungo, correct.
Ya, viungo vya viungo sasa. Mazoezi hapa na pale.
Yes, manake huyu alimaliza
Aha. Aha.
vizuri, akaona ya kwamba ni uvujaji wa damu ambayo imeleta hii shida yote.
Wa damu.
Sasa daktari alipo ni angalia namna hiyo, Akaniwacha kwa yule.
Mm.
Sasa yule tukaambiana vile
Kwa hivyo Daktari Koech ndio ambaye alikuhudumia?
sisemi ni yeye, lakini kama yeye, hata sio huyu alikuwa, lakini nasema kama yeye.
Oh, kama yeye sasa. Aha. Ah, sasa nimekuelewa. Mhm. Mhm.
Alafu hiyo yote ilipofanywa nikaanza kupata nafuu.
Mm. Mm.
Okay? Kupata nafuu kwangu sio kwa mtu mmoja, ni timu ya watu, ni timu ya watu, ya wataalamu.
Mm. Wataalam. Mm.
So that nikaona sasa nimeanza kuwa binadamu.
Mhm.
Yes.
Inaonekana tiba ya knee ina gharama kubwa sana.
Iko gharama kubwa, ndio sababu tunahimiza kila mahali tunaenda sasa.
Ah. Mm.
Bei ya dawa ya hizo mishipa daktari amesema ilikuwa bei juu sana, lakini imekuwa chini kidogo siku hizi, lakini tunataka iende chini zaidi, manake huyu nusura ambaye anatakikana hii dawa
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
aponi saa hiyo, anapona
Mhm. Kwa stages, kwa awamu.
ya kwa stages, kwa awamu.
Mhm.
Yes, pole kwa sababu wajua hii Kiswahili.
Mhm. Haina shida, haina shida, haina shida, haina shida. Bora tumfahamishe mtazamaji.
Yes, so hivyo ndivyo mambo iko sasa.
Ehe. Mhm.
Ndio unaona sasa tunakuja hapa ili tueleze dunia na sana sana hapa Kenya tulie, ndio tusaidike kutoka kwa yule mwingine, yule mwingine, manake mtu mmoja hawezi.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Yes.
Haya, sawa. Nitakuja kwako baadaye. Ningependa nirejee tena kwa Daktari Waweru ambaye jibu lake litakuwa linatoa fursa ya wewe daktari wa mishipa sasa, tiba ya viungo vya mwili kuweza kuizungumza. Daktari Waweru, sasa umepima mgonjwa au umefanya tathmini ya kimatibabu, umebaini kwamba kwa kweli huyu ana tatizo ambalo ni la kuvuja damu ndani ya mwili, lakini pia umepata mwingine ambaye mishipa yake imeganda, ndio maana inachangia huu ugonjwa wa stroke ama kiharusi. Hivi tunafanyaje kwanza, hatua za kwanza kabisa kuchukua? Manake huyu ni mgonjwa ambaye anahitaji kwamba kwa hali zote tuweze kusave haya maisha.
So kama vile tumesema, ya kwanza kabisa ni kujua hizo dalili, ndio mtu afanye kile kinafaa kufanywa ambacho ni kupiga hospitali, kumpeleka huyo mgonjwa hospitali mara moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati mwingine tunapata wagonjwa ambao wamepata hii shida, lakini mtu amekaa nyumbani tu kidogo akisema labda hii kitu itakuja kuisha, itakuja kukua sawa, lakini baada ya siku kadhaa anapata haijakuwa hivyo.
Kwa muda. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ya kwanza na muhimu zaidi ni kufika hospitali mara moja.
Mhm.
Ni ugonjwa, ni kitu ya dharura, ni kitu yani mtu asipoteze wakati nyumbani, afike hospitali mara moja.
Mm. Mhm.
Sasa pale hospitalini mwanzo sasa sisi tunashughulika kwanza kujaribu kuokoa maisha kama kitu cha kwanza, na pia ya pili ni kuzuia disability, yani ile ulemavu usikue, mtu asibaki na ulemavu mwingi, abaki mtu mwenye anaweza jifanyia kazi zake na ako na ile independence alikuwa nayo.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ya kwanza tunafanya ni scan, tunafanya scan ya kichwa, tunaangalia, tunahakikisha ni aina gani ya stroke, iko pande gani, imeaffect ubongo wa pande gani.
Mm. Mm.
Hizi zote zina umuhimu katika matibabu.
Ndio.
Alafu ya pili sasa, tukishatathmini kwamba ni hii aina ya stroke, tunaanzisha matibabu ya hiyo. Kama sasa damu imeganda na kuna blockage, yani haipiti vile inafaa, kuna dawa ambazo tunaweza mpea mgonjwa kwa masaa ya kwanza 4.5, 4.5 hours.
Inavyostahili. Aha. Mm. Mm.
So mtu akija tuseme ampata stroke saa 5 na saa hii ni saa 6, ako within hiyo window, tunampea dawa fulani ambayo inaenda ina break ile clot, na sasa ile damu inaanza kuflow tena vizuri na mtu anarudi vile alikuwa.
Mm. Mm. Ile blockage. Mm.
Kuna wagonjwa ambao wanakuja kwetu na mtu alikuwa na shida ya kuongea, lakini kwa sababu amekuja within hiyo muda, tunampea hizo madawa na anaanza kuongea tena. Lakini sasa hii dawa inafanya kazi tu kwa muda kidogo, kwa sababu vile unaendelea kukaa ubongo unaharibika zaidi. So ndio maana tunasemanga time is brain, yani muda ni ubongo. Kila dakika ambayo inapita, kila sekunde ambayo inapita, unapoteza zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. So ikipita baada ya hiyo masaa kidogo ya kwanza, hakuna kitu yenye tunaweza fanya, hakuna kitu tunaweza okoa pale kwa ubongo. Sasa pale ile ubongo imeshakufa yote pale, haiwezi rekebishwa sasa.
Haiwezi rekebisha.
Na sasa at that point ndio sasa tunaanza njia za kujaribu kutafuta njia nyingine yenye ubongo ambao uko nearby tuseme, ama pande ingine unaweza fanya ile kazi yenye ilikuwa inafanywa na hii ubongo imeharibika.
Unamaanisha nini ukisema hivyo? Unamaanisha nini ukisema hivyo? Ubongo ambao uko upande mwingine ufanye kazi hii, tunamaanisha nini?
Tuseme yani pahali, kwa sababu kila mshipa wa damu unapeleka damu pahali
Specific.
spesheli. So hapo kwenye ubongo.
Kwenye ubongo. Aha.
So hiyo mshipa imeharibika kwa hivyo hiyo pahali ikafa kwa sababu hakuna damu ilifika pale.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ile kazi ambayo hiyo ubongo ilikuwa inafanya haiwezi sasa fanyika tena.
Kuendelea. Aha.
Ndio mkono sasa una lemaa, mguu unalemaa, mtu hawezi ongea tena.
Unalemaa.
So sasa kazi inakuja sasa ya kujaribu hizi ubongo ambazo ziko hapa karibu ama ile upande ingine ije ichukue hii kazi, ijaribu kufanya hii kazi hapa palikuwa panafanya. Kwa hivyo sasa hiyo ni kazi ya kuanza kufanya rehabilitation
Ya ubongo.
ya ubongo, ambayo ni kazi sana sana tunafanya sasa na timu ya physiotherapy, occupational therapy, na pia wale wa speech therapy. So lakini sasa ya kwanza ni kujaribu kuokoa maisha na as much brain tunaweza kuokoa.
Huu ubongo ambao utakuwa haufanyi kazi, unasema unaangalia ubongo ambao unafanya kazi. Je, una replace ama unaufanyia upasuaji?
Hapana. Hapana.
Aha.
Ndio maana unaona mtu akishapata kiharusi hawezi rudi vile alikuwa.
Normal.
Unless amekuja, yani kwa hiyo muda tumerudisha mishipa vizuri na damu imeanza kurudi kwenda vizuri. Yani hawezi rudi vile alikuwa kwa sababu pale palikuwa panafanya hiyo kazi hapafanyi tena.
Aha.
Lakini kuna njia sasa tunaweza, kwa sababu kama mguu hauku unafanya kabisa, kuna njia hawa madaktari wa viungo wanaweza fanya, ndio ikawezekana sasa mtu anautembeza, ingawaje si vizuri kama vile yeah.
Kwa kuchechemea, kwa kujaribu kujilazimisha kutembea, vitu kama hivyo. Ehe.
Sasa mtu anarudi kuwa na uwezo wa kufanya vitu mwenyewe, ingawaje hapo pahali penye hiyo function kwa ubongo paliharibika.
Unamaanisha kwamba kila sehemu ya mwili wa binadamu imekuwa connected na ubongo. Hivyo ndo unamaanisha kila sehemu.
Kila sehemu.
Kwa hivyo jicho linalofanya kupepesa pepesa ni ubongo, hata nywele
Kila pahali pako na yani huu mkono una pahali pake kwenye ubongo.
sehemu yake kwenye ubongo, kwenye ubongo. Kumbe kichwa kimebeba mambo mengi.
Alafu sasa hapo pakiharibika sasa ndio shida sasa inakuwa pale.
Na pia kuna mahali nikisoma inashika, ni ubongo tu.
Kuna pahali pia. Yeah.
Ni elimu kubwa sana. Sasa huyu ambaye damu yake imevuja, ni mshipa umepasuka, umezungumza ile ya blockage.
Yeah. Yeah.
Sasa ni mshipa sasa umepasuka.
Yeah. Sasa pia hao especially hiyo pia nayo inahitaji pia mtu afike hospitali mapema. Kwa sababu ile sababu kubwa ambayo inafanya mishipa ina bleed namna ile ni pressure.
Pressure.
Yeah. Kwa hivyo akifika tu hospitali, kitu ya kwanza sisi tunafanya ni kushukisha ile pressure. Sababu ikiendelea kuwa juu bado anaendelea ku bleed. Na vile inaendelea ku bleed ndio inakuwa kubwa, inafanya pressure kwa ubongo. Na pressure kwa ubongo haiko, si kitu ngumu sana. Yaani inaweza finyika. Na hii kitu ni iko tight, yani haina nafasi. Kwa hivyo ikipata pressure inaharibu ubongo. Ndio mwishowe hata pahali inafika unasikia mtu ako brain dead, yani ubongo haifanyi kazi kwa sababu zile centers za kufanya roho na Mapafu kufanya kazi yake zimefinyika sana juu ya ile pressure ilitokana na ile bleed.
Okay.
So kwa hivyo hizo ni njia tunafanya za kuzuia hiyo isikue kubwa. Ya pili pia kuna wale wana qualify, tunafanya surgery, tunatoa ile clot, ile bleed ambayo alipata.
Hiyo kwenye mshipa sasa.
Ile ambayo iko kuna hiyo ya kutoa kwa mshipa, lakini hiyo ni ya wale ambao wamepata shida ya damu kuganda au wa damu kuvuja.
Oh. Kuvuja ndani. Aha.
So kuna unafanya tu upasuaji na tunatoa ile clot, ndio ubongo inarudi kwa nafasi yake.
Aha. Aha.
But kwa ile upande mwingine ya watu ambao damu imeganda ndani ya mshipa, isipokuwa ile dawa ambayo nilikuwa nimesema tunaweka kwa mshipa, pia kuna njia tunapita kwa mishipa ndani, tunafikia ile clot, tunaitoa kupitia ndani ya mishipa.
Kupitia mishipa tu.
Lakini pia hiyo lazima ifanywe kwa dharura, kwa haraka, yaani mtu akifika tu mara moja.
Okay, asante. Kuna swali lingine ningependa kukuuliza.
Karibu.
Kuna hivi visa vya ajali na ukiangalia kuna visa kadhaa vya stroke pia vinahusishwa na ajali. Mtu anapata ajali, unasikia damu imevuja ndani ya ubongo. Hivi kuna hatari gani damu kugusa ubongo kwa hali ambayo si ile ya kawaida? Inachangia stroke?
Hiyo ni aina ya stroke kwa sababu damu ikiwa nje ya ile mishipa inaharibu badala ya kusaidia, kwa sababu sasa kuna zile vitu ambazo damu imebeba ambazo zinafaa tu kupelekea the cells, yani ile ubongo chakula, lakini haifai kuwa in contact na hizo cells direct, ndio sasa ina cause damage.
Mfumo. Okay. Nakuuliza swali moja la mwisho kabla niende kwa mtaalamu wa viungo vya mwili, yani physiotherapist.
Yeah.
Hivi tunaweza fanyia upasuaji ubongo?
Tunafanya upasuaji.
Kwa hivyo kama kuna sehemu fulani ya ubongo ambao umeathirika kiasi kikubwa, umeathirika vibaya, tunaweza ondoa na tuweke.
Tunaweza ondoa na tunaofanya ile kuondoa kwa sababu tuseme inaleta pressure. Kama vile nilikuwa nasema kuna pahali damu imevunjika pale ndani inaweka pressure kwa ubongo, so tunafanya hiyo surgery, tunatoa hiyo, lakini hauwezi weka kitu ingine pale kwa sababu sasa ubongo haina yani ile intricate hizo connections hauwezi zirudisha.
Tunaondoa ubongo.
Yeah.
Okay, asante sana. Nije kwako Amos Koech, mtaalamu wa tiba ya viungo. Sasa hapa kuna mgonjwa amefanyiwa utaalamu, tuseme upasuaji wa mishipa, lakini pia wamefika hadi kwenye ubongo. Imebainika kwamba hali hiyo imesababisha labda mguu kuwa haufanyi kazi jinsi inavyohitajika. Na nazingatia kwamba mazoezi pia kwa dhana ya kawaida, labda utani correct hapo, lakini kwa dhana ya kawaida inasemekana kwamba unapofanya zoezi damu huzunguka haraka sana. Sijui kama ni kweli. Sasa zoezi na mshipa hapa umefanyiwa upasuaji huoni, sisi kama kawaida tunaona kwamba kambe kuna hatari, maanake damu itakuwa inaenda haraka haraka kivyetu. Tunaamini kwamba hata ukifanya zoezi damu pia husambaa haraka haraka.
Naam. Kuna tofauti ya kufanya mazoezi na kufanyiwa tiba ya viungo. Kwa vile mazoezi kama unafanya tu mazoezi bila mwelekezo wa mtu ambaye anaielewa, utakuwa unajiumiza wewe mwenyewe. Ila mazoezi hayatakuwa na madhara kwa mgonjwa yoyote akifanya, hasa kwa sababu ashafanyiwa tathmini, ashajulikana ni kipi ambacho anapaswa kuifanya ama anaweza kuifanya. So mazoezi ikifanywa kwa mwelekezo wa physiotherapist haitakuwa na madhara yoyote. Naam.
Aha. Sasa amezungumza kwamba iwapo mgonjwa atapata matibabu ya hii mishipa ambayo imebainika kwamba mshipa fulani ndo ama mshipa fulani ndo ambao umesababisha labda mguu umeanza kupooza. Amesema kwamba kuna mazoezi ambayo mnatoa. Sasa mtazamaji angependa kujua, sawa, daktari upasuaji ametuambia kwamba kuna connection ya ubongo na kila kiungo cha mwili, lakini sasa zoezi na ubongo na kiungo cha mwili inaingiliana wapi?
Ubongo Kwa vile imekuwa affected na kiharusi, so ni kama tunaifunza tena kuifanya kile ambacho kilisahau. Na kuifunza lazima uifanye mazoezi, na mazoezi tunaita mazoezi kwa sababu ni kitu ya kurudia mara kwa mara. So kama vile tuseme mkono haiwezi kuwa haijikunji, so iko tu hivi. So ni kama imesahau
Kunyosha
kunyoka. So lazima uifanyishe ndio signal itoke kwa mkono iende kwenye ubongo, ndio sasa hiyo kunyoka ije.
kwa ubongo, ndio ubongo ukumbuke kwamba
Kuna hii movement. Yeah. Naam.
aha. Hiyo sasa ni viungo. Sasa tuseme kwamba uso pia nao nitautoanza, nije pale lakini uso wangu kidogo umeathirika. Tunaanzaje? Manake huu ni uso, tunaonyosha ama tunafanyisha mazoezi gani?
Tunafanyisha, kuna mazoezi na mashine za kutumia kwa kufanya mazoezi. So tuseme mtu inaingilia na misuli kuwa dhaifu, weakness of the muscles. Hivyo basi the face ama imeenda maybe kwa upande moja, so you una stimulate the muscles that controls the face.
Okay.
So kuna mashine za kutumia na pia hata kuongea tu, hata kumwambia mgonjwa puliza kitu, ongea, you are engaging the muscles. Naam.
Nafikiri kuna mengi ambayo utatueleza zaidi katika tiba hii ya misuli, hasa hivi viungo vya mwili. Manake jinsi alivyoeleza daktari upasuaji wa mishipa imenifungua macho sana kwamba kila sehemu, japokuwa nilikuwa na ufahamu kidogo, lakini kwamba kila sehemu ya mwili ni ubongo. Sasa ina maana kwamba hata kidole kikiacha kufanya kazi ni ubongo. Sasa naangalia sasa kidole utakifanyisha mazoezi hadi akili sasa ikumbuke tena, ni kweli ubongo, hadi ubongo ukumbuke kwamba kidole kinafaa kufanya. Unajua ni safari ndefu. Na safari hii bila shaka tungependa pia uje ueleze hasa kama wewe mtaalam bingwa wa masuala ya viungo vya viungo, uieleze ili ule mtazamaji pale nje aweze kupata ufahamu wa kutosha kuhusiana na jinsi ya kutibu kiharusi ama stroke iwapo viungo vya mwili vitaathirika. Maanake kama alivyoeleza daktari ni kwamba ukifika mapema ndani ya ile window, yani ule muda ambao umewekwa kitaalam, huenda pia ukakosa huenda ugonjwa huu ukakosa kuathiri sehemu zako za mwili na hata kuonekana kwamba ni kama umepoza, vitu kama hivyo. Lakini pia tukirejea Daktari Evans Nyabega, tutakuwa pia tunazungumza mengi zaidi kuhusiana na safari yako ya tiba hadi sasa hivi, na pia utakuwa unatoa pia kauli zako kwa mtazamaji wetu kuhusiana na safari hiyo ya tiba ya stroke. Bila shaka mtazamaji, turuhusu tupate pumziko fupi, tukirejea ni mengi zaidi. Naam, karibu tena mtazamaji katika awamu yetu ya mwisho yanayojiri. Kumbuka tunazungumzia ugonjwa wa kiharusi, na kama unavyoona kwenye runinga yako tumesema umri mdogo kupata kiharusi. Na kabla tuna mapumzikoni tulikuwa tunazungumza hapa na madaktari, lakini pia Evans Nyabega ambaye alinusurika kuhusiana na kisa cha msichana mdogo tu wa miaka 15 ambaye alipata kiharusi. Nilikuwa najiuliza maswali mengi, manake tumezungumzia pressure, tukazungumzia dalili. Sasa nafikiria huyu mtoto mdogo sana, inakuwaje tena napata kiharusi katika umri wa miaka 15? Hajaanza kujitafutia, hana stress, yani yupo nyumbani tu anasubiri kufanywa kila kitu na mzazi wake. Lakini katika yale mambo ambayo daktari umenieleza ni kwamba pia kuna ugonjwa unaitwa sickle.
Sickle cell.
Sickle cell.
Unachangiaje sasa, kabla ndo tuangazie kinga sasa ya kiharusi?
Yeah, kuna kiharusi inapata pia watoto wadogo, hata wa miezi inawezekana, kwa sababu kila chochote ambacho kinaweza zuia damu kuenda kwa njia inayofaa kwa ubongo inaleta kiharusi.
Kiharusi. Aha.
Kwa hivyo kama sasa tuseme ugonjwa kama wa sickle cell unafanya damu inakuwa nzito zaidi ya kawaida. Kuna magonjwa mengine pia unaweza pata pia mgonjwa ambaye amepata tuseme shida kama ya leukemia ambayo damu inakuwa mzito zaidi. So kwa sababu ya hiyo damu kukua mzito haiendi vile inafaa kwenda inasababisha kiharusi.
Nije kwako tena tuanze kuzungumzia sasa safari ya kukinga kiharusi, yani stroke. Kinga bora ni gani? Ama ni kudhibiti pressure au ni kisukari ama ni cholesterol au ni lishe, ni uzito ama unene kupita kiasi au ni mazoezi na mambo gani sasa ili tukinge pressure, tukinge kiharusi? Maanake kwa kweli watu wapo watapata ugonjwa huu na wapo ambao sasa hivi wana ugonjwa huu.
Yeah.
Tufanyeje sasa?
Zote ambazo umetaja zinachangia kukinga kiharusi, kwa sababu ya kwanza tumesema ni tunataka kukinga watu wasipate kiharusi mara ya kwanza, so tunaita primary prevention, yani ile hajapata. Kwa hivyo tunaangazia wale ambao hawajapata kuwakinga wasije wakapata. Kwa hivyo hiyo ni kuangalia presha yao. Kuna watu wengi sana hii nchi yetu ambao wako na presha lakini hawajui wako na shida ya presha kwa sababu hawapimi. Kama ni sukari, kuangalia na kuhakikisha iko ile kiwango inafaa, iko controlled. Kama ni cholesterol vile vile inapimwa, inaangaliwa, inahakikishwa iko vile inafaa. Mazoezi ni muhimu sana, inazuia hiyo cholesterol isi build up pia kwa damu na pia inazuia yani kiharusi kwa jumla. So hizo measures ambazo mtu anafanya za kuzuia asipate kiharusi kwa njia ya kwa mara ya kwanza, hizo ni muhimu sana na ni primary prevention. Kwa hivyo wale ambao wako na shida ya pressure, advice yetu ni wanafuatilia na daktari wao, wanahakikisha imekuwa controlled vile inafaa. Sukari vile vile, kama mtu ambaye anatumia pombe sana, hiyo ni pia inachangia kiharusi, kwa hivyo hiyo mtu anapunguza. Sigara vile vile zinajulikana kwamba sigara ina affect mishipa ya damu, inaleta kiharusi. Kwa hivyo pia kuacha hizo. Lakini pia kuna aina ingine ya prevention ambayo tunaita secondary prevention, ambayo ni wale ambao wameshapata kiharusi, sasa tunawazuia isije tena kwa sababu inawezekana.
Isiwarejelee tena.
Mmoja kati ya watano wanapata tena kiharusi na inakuja tu kwa hiyo mwaka ambayo alipata kiharusi ya kwanza. So kama alikuwa amebakisha mkono mmoja mzuri ama mguu mmoja mzuri, pia ile inaharibika na sasa ulemavu unaongezeka zaidi. Kwa hivyo kuna hiyo secondary prevention ambayo pia tunafanya kwa kuangalia hawa wagonjwa ambao walipata hii ugonjwa ya kiharusi mara ya kwanza, wale tunaita survivors, tunawafuatilia kwamba presha yao iko sawa, sukari iko sawa, cholesterol imeangaliwa vizuri, wanapata mazoezi kiwango ambayo inafaa. So hizo dalili, hizo measures zote zinachangia kutuzuia tena tusipate kiharusi mara ya pili.
Asante sana. Nije kwako Dr. Evans Nyabega, hivi katika safari yako ya matibabu hadi sasa hivi ambapo kwa kweli naona hata unatembea unakuja studioni, ni safari ya ufanisi bila shaka. Na katika mchakato huo wa matibabu bila shaka ulipitia changamoto tele ambazo ulikumbana nazo wakati huo wa matibabu. Hivi unaweza kuzitaja kama baadhi, lakini pia katika kuzitaja kwako pia umpe kauli ya mwisho yule mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi kipindi hiki, na ili apate kunufaika pia na apate kuelimika pia kutokana na kauli zako na safari yako ya matibabu.
Kwa kweli hii ni safari mrefu, safari mrefu kwa sababu Kisungu tunasema it is open ended, yaani ni safari unaenda haina mwisho mpaka kifo. Manake lazima nitumie ile dawa ambayo niliandikiwa na daktari na ikafanya kazi. You don't have to change it, itabaki na hiyo ndio unatumia kila wakati. Changamoto ni kwa hizo dawa iko bei ghali. Tunatakikana sasa tu, that is why we have come together As a group. That's why I formed that thing called Stroke Association of Kenya.
Ndio.
So that iongee juu ya matatizo haya. Manake ukienda kwa serikali, unajua serikali ndio yenye kila kitu. Ukienda kule peke yako ya kwamba oh, ile dawa ni pesa mingi, haitasikia wewe, lakini ukienda na hawa watasikia vizuri sana.
Kama associations.
Yeah. Wakiona mnatoka pande ile wanauliza wale ni nani, wapatie. Unaona? So hiyo ndio sababu tumekuja pamoja ili tuzungumze juu ya hii maneno, halafu tunaiweka kwa serikali kwa kimpango. Okay? So yule mtu ambaye amepatwa na kiharusi, karibu karibu sana kwenye muungano so that tuongee kwa sauti moja.
Kwenye muungano wenu moja.
Yes.
Haya, sawa. Daktari Amos, nije kwako. Hivi katika shughuli zako za kuweza kusaidia watu ambao wamepata kiharusi kupitia tiba ya viungo, kuna visa kadhaa ambavyo labda umeweza kusaidia na mtu akarejea katika hali ya kawaida kabisa tu?
Naam, tumepatana na visa vingi na wengineo huwa tunasema tunahakikisha kuwa wamerudi kazini, hata kama watarudi vizuri, but waweze kujifanyisha kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kabla hajapatwa na kiharusi. Hivyo basi wagonjwa wanapaswa kufanya mazoezi, tunaita wakati wa dhahabu, the golden phase of physiotherapy. Asikae nyumbani sana bila mazoezi, kwa vile ukikaa bila, tuseme kwa miezi 6 za kwanza ni muhimu sana kwa kufanya mazoezi ama kuifunza ubongo to come back to where it was before. So watu wafanye ama kama umepatwa na kiharusi ufanye mazoezi on the first 6 months. Naam.
Daktari Waweru, katika kushughulikia wagonjwa kuna mgonjwa ambaye anaweza kupona kabisa na umesema kwamba kinaweza kurejea, lakini apone kabisa kabisa kabisa, tuseme kwamba huyu sasa yuko stroke free.
Kunao na inafanyika kwa sababu kama vile nimesema, tukisharejesha hiyo damu kupita kwa vile inafaa kupita kwa hiyo mishipa, zile dalili zinarudi, zinaisha rather.
Inaisha.
Na ya muhimu kwamba na ile tunasisitiza ni kwamba watazamaji wajue kuja hospitalini upesi. Ukiona dalili za kiharusi kama vile tumesema, uso kuanguka pande moja, kupooza upande moja, ugumu wa kueleza, mtu anapiga simu mara moja, unafika hospitali haraka, tunampea zile madawa. Wakati mwingine tunaingia ndani ya zile mishipa, tunatoa ile damu imeganda, ile clot, na mishipa inarudi vizuri.
Clot.
So kuna wengine hata wanaweza kuinua mkono ambao ulikuwa umepooza
Umepoza, umekufa ganzi, umepooza.
mara ile tu pale kwa operating table, tukitoa tu ile clot, kwa sababu damu ikisharudi mkono unarudi kazi.
Kufa ganzi nako ni kuna husiana na stroke, kufa ganzi, yani kwa mfano kusikie tu mkono kufa ganzi kule kwa kawaida.
Yeah. Yeah, like now.
Kwa sababu hiyo ni dalili, inaweza kuwa dalili ya kwanza ya kiharusi pia. Yeah.
Lakini nikifikiria ni swala la kawaida manake wachezaji huwa mara nyingi wanakufa ganzi labda mguu, vitu kama hivyo.
Yeah.
Inahusishwa na masuala ya tatizo ya kiharusi.
Wajua hiyo ile yao ni tofauti kwa sababu inakuja pole pole, jana kaganda kidogo, leo zaidi inaongezeka. Lakini ile ya ghafla mara moja kiharusi. Tunafikiria tu kiharusi.
Na kuna aina ya vyakula ambavyo mtu anafaa kula ama ni tiba tu, tiba tu?
Chakula pia, ndio maana kwa hospitali zetu ambazo ziko stroke ready, kama vile tunasema hospitali ambazo ziko na uwezo wa Shughulikia mgonjwa mpaka asikie arudi pahali anafaa kuwa. Tunachangiwa pia na nutritionist. Tunapata yani ile team iko na daktari wa chakula, iko na daktari wa mazoezi, iko na surgeon, iko na neurologist, iko na daktari wa moyo. So inakuwa ni team kubwa ambayo inafanyia mgonjwa kazi, si mtu mmoja. Yani ni team ambazo, na hiyo ndio kazi tumekuwa tukifanya kama sisi kama Kenya Stroke Society ambayo ni professional body pamoja na Stroke Association of Kenya ambayo ni ya patient support group. Tunashikana kujaribu kusaidia hospitali zetu zikuwe ready for patients because mara nyingi wagonjwa wanafika hospitali lakini wanapotezewa muda pale kwa ile hospitali.
Correct.
Sasa kazi yetu ni kuelimisha hizi hospitali, wauguzi, wale wengine wataalamu kwamba hawa wagonjwa wakifika, la kufanya ni hili, hili, hili na hili na hili, kwa sababu goal yetu ni wapate matibabu within the shortest amount of time.
Ndio.
So kuna zile metrics ambazo tunategemea kwamba kama nchi tutaweza kuzifikia, ambazo ni kwamba mtu akipata stroke within 1 hour anafaa kuwa amepata ile matibabu. Na so kuna njia tumekuwa tukijaribu kwamba hata kama mtu ako Kisii na huko mbali ndani, tuna uwezo yani ya kucommunicate through telestroke systems, na kwamba tunaweza wasaidia kwamba mtibu namna hii ama hii haitaweza namna hii, mlete hapa. Na hivyo tukifanya hivyo tunaweza kusaidia wagonjwa wengi kupata matibabu. So tuko na hiyo project tunafanya pamoja, inaitwa Upesi pia, kama hiyo jina ya hiyo acronym hiyo ya kukumbusha watu kile ambacho tunafanya.
Kiharusi.
Kauli yako ya mwisho Daktari Amos Koech kuhusiana na tatizo hili la mjadala huu wetu wote wa stroke ama kiharusi. Kauli yako ya mwisho nikupe kama dakika 2 hivi.
Naam. Kiharusi sio kitu ambacho unaweza kikiona, ila hawezi ukiona hadi kikupate ndio utajua madhara yake. Hivyo basi kama umepatwa na kiharusi, naomba tu uende kwenye hospitali ambayo iko karibu na wewe. Utafanyiwa assessment na physiotherapist. Sawa, asante.
Utafanywa physiotherapy.
Utafanyiwa assessment na physio na atakuelekeza kwa kile ambacho unapaswa kufanya on your recovery process. Naam.
Na ule ambaye yuko kule ndani kabisa hapa maeneo ya mbali ambako hakuna hata hospitali, unamwambiaje?
Kujaribu tu kupata mwelekezi wa mtaalamu wa viungo vya mwili, anaweza tengenezewa the IP program ambaye atakuwa anaifuatilia nyumbani, na sasa atakuwa anakuja maybe once a week to the hospital. Naam.
Nimalize na nije kwa kisha nimalize na ni kauli yake ya mwisho. Hivi ulishauriwa kula vyakula gani baada ya tiba?
Chakula nilishapewa vile I have to eat.
Aina mbalimbali.
Kwa hivyo for a long time, manake hii nimekuwa namna hii for almost 20 years now. So ninajua ya kwamba hii hata mama najua, I eat this, I do this. So I know exactly what I am supposed to do. Yes. Yes.
Kwa hivyo uliambiwa kama aina gani ya vyakula ambavyo unafaa kula?
Yeah, kwa sababu nilipotoka hospitali ninafuata ile maagizo
Maagizo hospitali ya daktari.
ya yule daktari anaitwa nutritionist.
Nutritionist, mtaalamu wa lishe.
Yes. Mtaalamu wa lishe.
Aha.
Na sio lishe tu, lishe bora.
Aha. Lishe bora.
Yes.
Hapo na umenipata.
Sio bora lishe, lishe bora.
Sio bora lishe. Daktari Waweru, kauli yako ya mwisho sasa kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, amepata kuelimika kweli kuhusiana na ugonjwa wa stroke.
Yes.
Yeah.
Unamwambiaje tunapokamilisha?
Bado lile lile kwamba ni upesi. Dalili za stroke ni uso unaanguka pande moja, unaning'inia upande moja, ama mtu anapooza upande moja, mkono ama mguu, ama mtu ana ugumu wa kueleza. Kwa hivyo ukiona mtu aliamka asubuhi na Kitu kama hiyo imefanyika, ile ya muhimu sana kufanya ni kupiga simu upesi, anafika hospitali mara moja na tunaweza kumsaidia. Ni vizuri sana kwamba juzi kuna nambari ambayo imetolewa na SHA na serikali kwamba unaweza piga ile namba so that unachukuliwa na ambulensi, wanakuleta hospitali haraka haraka na matibabu inaanza pale. Kwa zile hospitali yani SHA iko na kuna benefits ambazo ziko pale ndani ambazo mgonjwa wa stroke anaweza pata akienda kwa zile hospitali ambazo the right hospital, yani hospitali ambazo ziko ready.
Zimeidhinishwa.
So tuna recommend mtu akipata shida kama hiyo asiende kwa hospitali kidogo ambayo atapoteza tu muda pale, lakini ifike kwa hospitali kubwa ambayo iko na uwezo ya kupiga picha ya scan, alafu kutoka hapo ianze matibabu, kwa sababu kila dakika ni ya dhamana na muda ni ubongo. Kila dakika, tunasema kila dakika moja ambayo mtu anakaa, kila lisali moja ambayo mtu anakaa hajatibiwa anapoteza miaka 4 ya maisha yake. Kwa hivyo yani ukiokoa lisali moja umeokoa miaka 4. Yeah, kwa hivyo
Ningeomba urejelee ile umesema upu.
U ya uso, alafu P ni ya kupooza, alafu A ni ya ugumu wa kueleza.
Aha. Kupooza. Aha.
Ukiona hizo dalili cha kufaa muhimu ni kupiga simu. Kwa hivyo upesi, simu mara moja.
Kwa upesi. Aha.
Kisungu tunaita sisi tunaita fast, yani face, arm and speech.
Aha. Aha. Aha.
Then T is time now. Upige simu kwa ambulance kuja chukua, kuna maneno hapa.
Time unaenda ukatibiwe.
So that sasa ile ambayo nilisema ya 3 hour window inaingilia hapo sasa.
Hapo ndani.
Ukifika kwa huyu daktari within those 3 hours, wakati wewe umepatikana nyumbani, you are likely to come back well. Lakini hizo zikienda hizo 3 hours, that is why sisi wenyewe Stroke Association, in fact we have sent a bill to Parliament. In fact iko ilikaa sasa iko kwa Senate.
Iko Senate sasa hivi.
Hatujapata ile mtu ya kusaidia sisi ili hiyo 3 hours upatikane kwa daktari, unasaidika. Manake hakuna sheria Kenya saa hii inaambia yule daktari ambaye anatibu watu awaje mtu ya awaje hawa wengine ashughulikie mtu ya stroke.
Stroke. Ah.
That is how we lose it. Yes.
Haya.
Lakini kama kungekuwa na sheria ya kwamba analetwa na ambulance tui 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 tui, then ikifika pale anasaidika, anapona.
Unahudumiwa mara moja. Ah. Haya, nafikiri waziri wa afya lakini pia mwenyekiti wa kamati ya afya bunge la kitaifa na seneta wameweza kusikia kauli hii.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali tunaomba ya kwamba hiyo kitu ikipitishwa tutapona kabisa.
Nafikiri watakuwa wanalishughulikia. Aha. Asante sana.
Yeah.
Ni Daktari Evans Nyambega ambaye alikuwa na kiharusi, ambaye pia ni mwenyekiti wa Stroke Association of Kenya kama sijakosea, lakini pia nimekuwa naye Daktari Peter Kuria Waweru ambaye ni daktari wa upasuaji wa mishipa na Amos Koech ambaye ni mtaalamu wa tiba ya viungo, yani physiotherapist, ambao tumezungumzia kuhusiana na ugonjwa wa kiharusi kwa kimombo stroke, ambao umekuwa changamoto kubwa, matatizo kubwa kwa Wakenya.
Yeah, correct.
Kumbuka takwimu nilizokuambia kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO ni kwamba watu 100,000 kwenye watu 100,000 kama 30 hivi huwa wanaaga dunia kutokana na kiharusi hii na ugonjwa wa kiharusi. Lakini pia shirika hilo linasema kwamba watu takriban asilimia takriban 21 wana uwezekano wa kupata ugonjwa wa kiharusi. Bila shaka ni mazungumzo mazuri tu, naamini kabisa mtazamaji wetu pale amepata kunufaika na kupata kuelimika kuhusiana na ugonjwa huu. Mtazamaji, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi kwa takriban saa 2 tukizungumzia taarifa, lakini pia mjadala huu. Nikutakia utazamaji mwema katika vipindi vyetu vijavyo. Kwa wote waliofanikisha, nikutakie mchana mwema.